Baki siku chache sana tuanze kufunga. Si inakuwaje na haya mambo yetu? Tutaweza kweli?
Haina shida. Jioni kama kawaida tunakuja kubatoa ubongo. Kikubwa ni uvumilivu tu.
Uvumilivu? Angalia utakuja kufa wewe.
Niangalie nini? Watu wanaongeleshana wakati tunavuta.
Sasa mwanangu muda wote sinaongea hapa tunavuta. Sasa lako mloho.
Nitakuzimia jichoni.
Nikupe kiberiti?
Hamna, niko naangalia kama imevunjika.
Haya mambo yanahitaji uvumilivu.
Uvumilivu?
Uvumilivu. Ushasahau kwamba wewe ndio uliniambia mimi kwamba haya mambo yanahitaji uvumilivu.
Ase, kazi ipo.
Wanahitaji paparani, bado siku chache tu tunamaliza.
Hata siamini rafiki yangu. Hebu kwanza lete nione. Hivi ni kweli hichi kitu?
Yaani shoga yangu hata siamini.
Maskini. Inabidi uamini tu rafiki yangu. Hadi na machozi na ya furaha.
Yaani
Yaani ulivyoniambia sikuamini mpaka nimeona hichi kitu. Haya, mimi nawatakia tu ndoa njema na Allah awatangulie.
Amen.
Maana mlivyokuwa mnanisumbua.
Naam.
Mdogo wako ameridhia vipi kutuma wewe barua ya posa?
Unajua nilikaa na mdogo wangu nikampa mawaidha juu ya masuala ya ndoa. Ndio akaamua aniagize kupeleka ile posa.
Inshallah. Basi Mungu awajalie.
Amina inshallah. Aridi, hivi unafunga kweli wewe?
Mwache mtoto ale.
Haya, shamwacha.
Sasa bado siku ngapi hizo Ramadhani inaisha, sawa? Kwa hiyo basi hebu jitahidi basi siku ya Idi ile tuweze kuonana, tukae sehemu tuongee, au kama kuna uwezekano tuangalie hata sehemu yote ile ambayo itakuwa ndio hivyo. Sio mambo yetu tena kujirusharusha, basi twende angalau hata tuweze kupiga piga hata story kidogo. Utavaa vyovyote tu, usijali. Na mimi pia nitavaa vyovyote vile. Kikubwa tuonane tu siku hiyo basi tuweze kuenjoy.
Kila kitu kipo.
Radoshe, subiri kwanza. Sitochoka kukwambia, hatutochoka kuambiana vitu vizuri. Siku ya Idi ni siku adhimu mno. Sawa, siku ya Idi ni kutembeleana, ni kwenda katika mabaraza ya Idi kusherehekea.
Siku ya Idi mtu akimuhasi Mwenyezi Mungu ni sawasawa amemtukana Mwenyezi Mungu siku ya hukumu. Kwa hiyo lile ambalo alikuwa amelikusudia kulifanya usilifanye kabisa. Unao nafasi, nenda hospitalini, katembelea wagonjwa, chukua watoto, wape zawadi, nenda katika mabaraza ya Idi nchi nzima. Itakuwa umefanya kitu kizuri mno, na swala zako au funga yako itakuwa imeenda sahihi na alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Ni sawasawa na mtu ambaye ameenda kuhiji. Kwa hiyo naomba unielewe, na ili pia nikukumbushe, vijana wengi sana pindi wanapofika katika sikukuu wanaenda kumwasi Mwenyezi Mungu. Ni sawasawa siku zile ambazo umefunga siku 30 ama 29 itakuwa hujafanya lolote. Kwa hiyo nikusihi tu wewe na rafiki zako ukae nao uwaambie mlichokipanga mkifanye, msikifanye kabisa. Naomba unielewe na unisikie.
Sawa.
Twenzetu.
Hivi jana simliaga na rafiki yako mnaenda tarawih, lakini wakati wa kuingia nikaona umeingia wewe peke yako na yeye kachelewa. Alikuwa wapi?
Mama, mimi sijui.
Haujui? Wewe si ndio rafiki yake wa karibu, utakosaje kujua? Au lenu moja?
Mama, mimi nishamshauri lakini hanielewi.
Yule mwenzako tabia zake sio nzuri. Kwa hiyo mimi nakuonya mwanangu, ukitembea na mwizi na wewe utaitwa mwizi, au na wewe utajifunza wizi.
Hapana kitu hapa. Mabati yameoza yote yafai.
Kwa hiyo
Lazima nipate mabati barabarani, hata vipande kidogo kusudi turekebishe tuondoke.
basi tuondoke tu tukafuate.
Wewe nisubiri hapa.
Ah. Basi poa.
Ha! Astaghfirullah. Darweshi, kitendo gani unavyofanya hivi? Kitendo gani unachokifanya hivyo Darweshi? Wewe? Eh? Kuniletea dhambi katika nyumba yangu wewe? Yo! Mwangalie kwanza. Kichwa wazi, mabega wazi, hujistiri. Unathubutu kuingia kwenye nyumba yangu mimi wewe? Eh? Unatuletea kitu gani hicho Darweshi? Eh? Hayo maadili sio. Wewe hukufunzwa kwenu wewe. Wewe binti, hukulelewa kwenu nakuuliza. Eh? Utaletwaje kwenye nyumba kama hii wewe? Unaletwaje na kijana hapa bila sheria za Kiislamu kufuata? Nakwambia leo, ukitoka hapa mwisho wako leo usirudi hapa. Toka, toka kwanza wewe mwanamke. Toka, toka nisitaki kukuona shetani wewe. Da, laana kum. Nawe Darweshi nakwambia.
Najua baba yako angekuwepo usingefanya haya. Unafanya kwa sababu baba yako hayupo. Sasa nakwambia baba yako akija lazima nimueleze tendo hili ulilofanya leo hii.
Darweshi, kwa nini tunakosa amani na uhuru? Tafadhali Daru, usifate njia yangu. Inaonekana njia yangu inapotosha njia yako.
Hapana Ana. Naomba unisamehe mimi kwa sababu mimi ndiye ninakufanya wewe ulie. Lakini tambua, hakuna mtu yoyote wala hakuna chochote kinaweza kaja kikatokea kikapelekea mimi na wewe kuweza kuachana au kutengana. Hakuna.
Utafanya nini? Utafanya nini Darweshi?
Nimepata jibu.
Jibu gani?
Nakuomba usilie Ana. Isipokuwa jibu nilipata mimi, nakuomba wewe ndio nyumbani afu mimi nitakutafuta.
Daru, Darweshi, Darweshi, Darweshi.
Kwa nini unakuwa na maamuzi ya haraka? Subiri basi muongee muyamalize. Eh? Usiondoke basi. Usiondoke sasa, unaenda wapi?
Samahani. Napenda napafahamu mimi, kwa hiyo nakuomba uniache.
Ah, Daru, we Daru.
Kama yeye anaona kuondoka ni sahihi kuliko kuniomba msamaha, muache aende.
Tatizo ni nini?
Kuna vitu ambavyo nakumbuka nahisi kama vinanichanganya sana. Nafsi yangu nahisi kama naanza kujutia.
Usifikirie hivyo. Na pia kama umefikiria hivyo ni vizuri sana. Mungu amekukumbusha. Usirudie tena kuyafikiria hayo.
Asante sana ndugu yangu. Kiukweli kabisa acha mimi nikusifu kwa sababu wewe umekuwa ni mtu muhimu sana kwangu. Unakuwa unanielekeza pale ninapokuwa nakosea mara nyingi. Na hujawahi kuniacha hata siku moja niteleze. Mwenyezi Mungu akulipe kwa hilo, kwa sababu na mimi sasa hivi naanza kuhisi kama vitu nilivyokuwa naifanya mwanzo vingi nilikuwa nakosea. Yaani nafsi yangu inaanza kujutia, nisijitambui ni kwa nini.
Mwenyezi Mungu ndivyo alivyosema. Na tumeumbwa hivyo sisi. Ni watu wa kukosea kosea. Na pia sitochoka mimi kukuelekeza pale tu endapo nakosea. Nitakuelekeza njia sahihi ambayo tunatakana tupite au tufanye. Na mimi pia endapo nakosea usisite kuniambia.
Hivyo ndivyo tulivyoumbwa, kuelekezana na kukumbushana. Naomba tukafanye kazi.